Ishara tano zinazothibitisha umeolewa na mwanaume asiyekupenda. Ni muhimu kufahamu ya kuwa wanawake wengi wameolewa na wanaume ambao hawawapendi, bali wameolewa na wanaume ambao wanaona kama hao wanawake wanafaa katika ndoa. Kwa hiyo kuna ishara ambazo kama utakuwa katika ndoa, endapo kama utaziona, ni ishara ambazo zinathibitisha kwamba umeolewa na mwanaume ambaye hakupendi. Kwa maana mwanaume ambaye anakupenda hawezi kufanya hizi ishara. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu hizi ni ishara ambazo zinathibitisha kwamba umeolewa na mwanaume ambaye hakupendi. Ishara ya kwanza ni mwanaume kutaka kukula kisamvu. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba wewe upendwi na huyo mwanaume. Kwa maana mwanaume anayekupenda hawezi kukula kisamvu kwa sababu anajua kwamba ukipata madhara lazima akukimbie. Kwa kuwa asilimia 80 ya watu wengi hatuna uwezo wa kuweza kumhudumia mwanamke, hususan sisi wanaume kuweza kumhudumia mwanamke anapoanza kupata changamoto ya kuliwa kisamvu. Kwa hiyo lazima aweze kukimbiwa. Kwa hiyo kama umeolewa na mwanaume ambaye anakula kisamvu, fahamu kabisa kwamba ni ishara ambayo inathibitisha huyo mwanaume hakupendi. Na pia ishara ya pili ni kukulazimisha kutoa mimba. Yaani kama upo katika ndoa alafu unalazimisha kutoa mimba na mwanaume ulionaye katika ndoa, fahamu hakupendi. Kwa maana athari ya kwanza ya kutoa mimba ni kifo. Athari ya pili ni kuwa mbali na Mungu ambaye wewe unamwamini. Hii ni mojawapo ya athari kubwa sana katika maisha. Kwa hiyo kama upo katika ndoa na mwanaume anayekushauri au anayekusisitiza kutoa mimba, fahamu kabisa upo katika ndoa ambayo upo na mwanaume ambaye hakupendi. Na pia ishara ya tatu ni ishara ya kukupiga. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanaume hakupendi katika hiyo ndoa. Na pia ishara ya nne ni ishara ya kutokukusikiliza pale unapotoa ushauri. Haijalishi ni ushauri mzuri, yeye akusikilize. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha ya kuwa huyo mwanaume hakupendi. Na pia ishara ya mwisho kabisa ni ishara ya kukuingilia kinguvu wakati wa hutaki au hujaridhia. Unakuta mwanaume anakuingilia kwa nguvu kufanya mapenzi, hali ambayo inakufanya unachubuka, haupati raha. Kwa hiyo kama utakuwa katika ndoa mwanaume anafanya hizi ishara, fahamu kabisa kwamba upo katika ndoa na mwanaume ambaye hakupendi, bali unafaa kuwa mwanamke katika ndoa. Kwa hiyo ni vema kufahamu kwamba hizi ni ishara ambazo zinathibitisha kwamba upo katika ndoa na mwanaume ambaye hakupendi. Hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole, na kama unahitaji kupata ushauri ama video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama utakuwa nje ya Tanzania anza na jumlisha 255713.